Ibn Abi Dunya anasema, Sufyani Thauri anasema albid'a ahabbu ila iblis min al-ma'siyah, bid'a Ibilisi anapenda zaidi kuliko maasi. Bid'a ni mazushi yale ya dini ambayo Mtume hajafundisha wakafanya watu, anapenda zaidi. Kwa nini? Fal ma'siyah yutabu minha, maasi ya mtu aweza katubia, anafanya anajua hichi hakifai, lakini bid'a mtu hawezi kutubia, ajue dini napata thawabu, kumbe kitu kile sicho, kwa anampoteza muda. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Nikujulisheni atakayepata hasara katika mambo yake, yule ambaye kapoteza umri mwingi katika dunia, yeye akijiona afanya mazuri, akuta kwa Allah hakuna chochote, kwa sababu kuna shurutu kubulu al-amal, ili tendo likubaliwe lina masharti, tutakuja kuona katika muhadhara huu. Kwa hiyo martaba ya pili, akishaona mtu kamshindwa katika kufuru na shirki katika dini, anamuingiza kwenye mambo ambayo sio sawa sawa, afanye ibada ambazo sizo za kisheria. Sasa akishindwa hiyo, akishindwa mtu akawa sio kafiri, sio mshirikina, anaswali dini yake, anaangalia mafundisho, hichi kinasemaje kisheria, hichi kinasemaje kisheria, haki ni ipi, na akajitahidi kujua haki, ibada yangu ni hii, swala tano zipo, kablia zipo, akajishusha na mambo ambayo yamethibiti kisheria katika dini. Sasa akishaona hapa vita bado, intakala mahu ibilisi ila almartaba thalitha, anaenda naye kwenye ngazi ya tatu, wa hiya kabair dhunub, ambaye kwenye madhambi makubwa. Sasa wewe kwenye dini uko vizuri, mambo ya ibada ibada, yani kwanza sio mkafiri, sio mshirikina, una bid'a, twende kwenye madhambi makubwa. Anaanza kumenyana naye na madhambi makubwa. Mfahamu kabairu dhunubi amruha adhim, madhambi makubwa jambo lake ni kubwa. Kwa hiyo yeye anataka ahakikishe wewe unafanya madhambi makubwa. Kwa hiyo yuqiul abdu fil fawahish, anaanza kuzungusha sasa katika maovu, akuchezesha kwenye zinaa, urukeruke kwenye zinaa, uingie kwenye liwati, kutoka hapo kwenye pombe, kutoka hapo kwenye riba. Hakikisha wewe kazi ana wewe unafanya ibada zako hivyo kweli, unaswali mzinifu, unaswali kweli, anahakikisha wewe wasaili hizi uchomoki. Kakukosa hatua ngapi tuko hapo? Ya tatu, kakukosa katika shirki na kufuru, kakukosa katika bid'a, anakuja kwenye haki. Na watu wengi wakutana na ndevu zao na kanzu zao, wana vimada watu. Ni shetani katika wasaili za shetani, hatua anazofuata, kwa sababu yeye hataki mwache mtu. Kwa hiyo anacheza naye katika kabairi dhunub, madhambi makubwa, zina, riba wa ghairu dhalika min alkabair, na mengine katika madhambi makubwa. Sasa ikitokea mtu kajitahidi huko pia hayupo, sio mzinifu, ali riba, yani kajitahidi madhambi makubwa yale yote yaliyotajwa, hayupo. Fa in salama, akisalimika, wakana musliman, kama mtu muislamu mzuri, itana min alkabair, kajiepusha madhambi makubwa, anaamanaye ila martaba rabia, sehemu ya nne, wa hiya saghairu dhunub, madhambi madogo madogo. Sasa anahangaika na wewe katika madhambi madogo madogo. Kuna watu makubwa wamejitahidi, madogo madogo. Fa aina saghaira dhunub, hakika madhambi madogo. Wa in kana saghira, hata kama ni madogo, lakini hadhihi saghair tajtami, haya madogo yanakusanyika kwa mtu mpaka anamwangamiza. Tukisema madogo kuangalia wanawake, kama leo madhambi madogo yamepesishwa mno, ukiwa na simu yako ukiangalia tu wote wanawake wako uchi, wana visuruali, wana hivi, wana jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo yale madhambi madogo yale yanakusanyika na mwangamiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha, hadithi ya Imam Ahmad na amefanya Hasan Imam Albani akasema, iyyakum muhqarati dhunub, jiepusheni na kudharau madhambi madogo madogo, fa inna laha, kwa sababu hayo tajtamiu ala al-mar'i, yanakusanyika kwa mtu mpaka anamwangamiza. Yaani kuna mtu zinaa afanye nini, lakini macho yake kwenye haramu yeye ataangalia saa zote, ataangalia wanawake walio vibaya, ataangalia simu yake saa zote ni umo umo, acheza umo umo, acha simu barabarani. Yaani kuna mambo mengi ambayo yeye madhambi makubwa hana, lakini madogo madogo mengi. Na ndio maana mshairi anasema khallu dhunubi saghiraha wa kabiraha, acha madhambi, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha, acha madhambi madogo na makubwa. Fa huwa tuqa, huwa ndio ucha Mungu.
Kun kuwa kalmash, kama yule mtembeaji, yahdharu ma yara, anatahadhari anachokiona, au yule ambaye anatembea kwenye nyumba anatahadhari. La tahqiranna saghira, usidharau madhambi madogo. Inna aljibala min alhasa, mlima unatengenezwa na changarawe ndogo, ndio unakuwa mlima ule. Kuna changarawe changarawe vile, kama sema mbuyu umeanza kama nini, mchicha. Usidharau dhambi ndogo ukaona ndogo, baadaye zikikusanyika hizi zinakuwa dhambi kubwa na zinakupelekea katika madhambi makubwa. Kwa hiyo ni martaba ya nne. Kwa hiyo baadaye, fa idha ajiza iblisa an hadhi martaba, akishindwa ibilisi martaba hii ya nne, ikawa mtu madhambi madogo kajiepusha nayo, akawa ni Muislamu. Utaratibu wote uliozungumzia Muislamu, kaacha bidaa, kaacha madhambi makubwa, kaacha madogo, intakala mao ila martaba alkhamisa, anakuja ngazi ya tano, wa hiya mubahatu, mambo ya halali. Sasa anamfanya tawasu katika mubahat, mambo yale ya kawaida ambayo sio dhambi, lakini anafanya apende zaidi, yapitilize. Wayafutuhu khairun kathir, ili yapite na khairi nyingi. Wakuta mtu vijiwe aidha kaa kwenye kijiwe cha ngazi mpaka jioni, yaani mtu akasoma Qur'ani basi, mara katoka kwenda huko kwenda Tanga karudi, safari hazieleweki, hana haramu, lakini anachezea muda kwa uzembe tu, kwa yale mambo ya halali, kwa sababu Ibilisi kuna hatua anashindwa, akashindwa hatua hii, akishindwa hatua ile, kuja shida huu nimemshinda mpaka madhambi madogo, huu sasa kumchezea, apende mambo ambayo hayana faida na yeye, yampotezee muda tu. Kwa hiyo hunaka mtu anatembea tu atafuta kijiwe, kuna mtu azunguka nyumbani ana cha kufanya. Hata kusoma Qur'ani ukienda magharibi mpaka isha kukaa ukasoma mawili matatu, yani mtu huyo yuko radhi atafuta, yuko nyumbani atafuta, uko wapi? Nakuja, nakuja, hamna chochote, kufika pale kwa kijiwe watu wazungumza mpaka nini. Ni martaba, usisani ufanye mwenyewe. Umetoka shambani, ushalima, umetoka shughuli zako, umetoka huko shambani, una muda, kwani usifanye tafuta cha maana ukafanya? Haikatazi kukaa kijiwe, tuseme kijiwe ni haramu, lakini ya saa muda na muda, nusu saa umekaa dakika ngapi, kaa jamani, kwa umepata habari za mji kidogo, umeondoka zako. Lakini wewe ndio mambo yako, ukishakuwa una faragha tu ndio huo ndio ujue Ibilisi anakuchezea. Hiyo ni martaba. Kwa mtu huyu anakuwa la yahsi ma yanfau fi dini, hana pupa na anayomnufaisha katika dini yake, wala awazi hata siku moja kwamba muda unaochezea huu hivi, muda huu wote nilikuwa nasoma Qur'an, singekuwa na mbili kwa mwaka hii dakika 20 nilikuwa nasoma, naingia darasa napata mawili matatu hivi, kwa mwaka mzima nilikuwa na kitu gani? Haya stori zote tunazozipiga hizi sio na maana, kesi tutarudia hizo hizo. Nimepata mwaka mzima nimepata kitu gani? Kwa kuna vitu vingi vinampita, ujue ni makaidu shaitani. Akimkosa huko Ibilisi anakwenda katika martaba ya sita, yani kwamba mtu kapita martaba zote hizo mpaka muda yuko makini, kama kataka story kidogo darasani yupo, sio na nini, yupo makini, anaama naye. Yani ufahamu wa kwamba sheitani hawezi kukuacha hivi hivi, hakuna anomwacha, lazima yeye angalie na wewe nitakupata wapi. Yaani nimekushindwa, lakini wewe na wewe nitakutafuta sehemu yako nikupate. Kwa uwe makini sana. Kwa hiyo anafika martaba nyingine, kuna fadhili na mafudhulu katika, kuna mambo katika dini, kuna hili bora, hili bora zaidi, anakupendezeshea ambazo sio bora zaidi, yote yale ya ibada, atafuta zile ibada ambazo sio muhimu zaidi kuliko zile za muhimu. Yaani mfano, kuna mtu kijana mwepesi wa kusoma dini na nini, anasoma dini, amshughulishe na kusoma Qur'ani muda mrefu, mambo maraja ya dini afanye, au mimi bwana nitashika kiamu laini tu, ajua huyu kwa sababu anajua kusoma kuna manufaa kwa jamii, lakini ibada ataisha mwenyewe tu. Kwa akawa yeye amependa sana ibada za usiku, lakini kusoma asomi dini. Kwa anajua huyu ibada mwenyewe thawabu, lakini akishasoma atasaidia umma. Anamchezesha pale, amtafutie zile ambazo kwenye jamii kidogo atakuwa ana matunda. Kwa hiyo kila jambo anamtengenezea, amtafutie ambalo yani hasikuache, kwa sababu Ibilisi hakuna watu ambao wanawachukia. Inna talaba alilm, hakika kutafuta ilmu, Yusidu ala iblisi khalqan kathira, Ibilisi wanaotafuta elimu na kujishia elimu ya dini unamharibia sana, anachukia sana katika watu ambao Ibilisi anapita nao kubwa wasomi ambao katika njia sawa sawa. Kwa sababu tunazungumza hapa hivi, ningekuwa nafanya ibada zangu usiku sijapitia haya mambo, tungezungumza tunazungumza, tusingezungumza. Angalia manufaa yanayopatikana kuzungumza haya. Kwa hiyo yeye hataki hivi sasa, na kujua kuna nafasi yake. Kuna utofauti wa mtu anayejua jambo akateleza na asiyojua. Leo unajua makaidi sheitani, hata ukiteleza jua kuna hizi ni mbinu za sheitani, unaweza kuamka. Kwa hiyo Ibilisi anamfanya asipende kutafuta elimu na nini. Sasa akiyashindwa hayo, akawa la sabila ila dukhul alayka, ana njia kwako wewe. Yani shetani zile hatua tulizosema zote, hatua ngapi tumesema? Sita. Ya kwanza kufuru na shirki, ya pili bid'a, ya tatu kabairi dhunub, ya nne nini? Swaghairi, madhambi madogo, ya tano mambo ya halali, kujiachia, kutawasa kwenye mambo ya halali kiasi kwamba mpaka wapoteza muda, kuna vitu vya msingi vinakupita unufaiki. Ya sita tumezungumzia mpaka utajua kitu gani nitangulize. Vyote vizuri vya dini, lakini kuna vitu vingine nini muhimu. Sasa akikushindwa hapo, anachokifanya kama alisema Ibn Qayyim, sallatu alayhi hizbahu min al-insi wa jinni bi anwa'i al-adha, akutafutia maadui. Sasa shangaa kuchukia tu, hakutaki uso na nini, vurugu kwenye jamii, anakutafutia sasa maadui ushughulishwe. Sasa mfalme kufanya nini sijui na nini, yaani mambo kuja kufanya chochote, mara basi tu akutafutia maadui katika jeshi lake wanadamu wakusumbue, akutaidi na hili maka, yaani wewe usitulie kichwa chako. Yaani hapo unajua kashakushindwa kabisa, zile hatua zile zote kashindwa, akutafutia maadui katika jeshi lake wanadamu, awatia mawazo waanze kusumbua wewe, awatie tashwishi. Na ndio maana unaona anna ulama sunna, wanachuoni wa sunna, alladhina lahum qadama sidq fi alislam, wale ambao wanachuoni wasoma katika njia sawa, wana juhudi kubwa, wengi wanakuwa na maadui wengi. Huyu amsema hivi, huyu amsema hivi, huyu amsema hivi, huyu amsema hivi. Tunazungumza uadui wa batil, sio haki. Kuna mtu anasema kwa haki, anasema kwa batil mtu wala hana hayo mambo, ni kwa sababu tu amesema katika njia sawa na anaikemea jamii na anaelezea watu njia sawa. Kuna watu wanaona maslahi yao hayaendi, ikawa anatengenezwa uadui na yeye anafanya kusudi, anachochea ibilisi, ikawa kuna visasi ili amshughulishe. Kwa hiyo kwa kifupi, hivi ni martaba anayopitia ibilisi akisha asimkose mwanadamu katika njia yake. Kwa hiyo huo ni utangulizi. Hatua yetu ya pili tukazungumzia, kwa hiyo hila sasa, hiyo vitimbi vyenyewe sasa ambao wanavitumia liighwai bani adam, kwa kuwapoteza wanadamu. Hiyo vitimbi vyenyewe ambavyo kwa ndio anwani ya muhadhara. Anatumia vitimbi gani Ibilisi kuwapoteza wanadamu? Kwa ni asali, mitindo ambayo anatumia Ibilisi fi ighwai bani adam. Cha kwanza kabisa anapenda kutumia tasmiyatul ashya bighairi ismiha, kuvita vitu majina yasiyokuwa majina yake, yani kubadilisha vitu majina. Mtanielewa anachokusudia. Fa Ibilisi wa jundahu, Ibilisi na jeshi lake, yuhawiluna daima, wanaminyana siku zote, an yusamma al-ashya bighairi ismiha, kuviita vitu majina yasiyokuwa ya kwake. Tamthila min alhaq, kuna vitu vizuri wanavita majina mabaya ili watu wasifuate haki, au tazina lilbatil, au batil kuipamba. Haki inapewa majina mabaya isifuatwe, na batil inapambwa ili ifuatwe. Kwa hiyo tasmiyatul haqi biasma'i munaffira, wanaita haki majina ya kutishatisha, biasma'i shanii, majina mabaya. Kwa sababu gani? Asili ilivyokuwa haki ni nuru, haki inapendeza, haki ina mwanga. Ingeachwa hivi hivyo watu wangeifuata. Haki iko ile safi, inapendeza, lakini ikiachwa kama ilivyo watu wataifuata, na yeye hataki. Kwa hiyo anaibadilisha majina ile haki, na ndio maana mitume kwa wanatoa wachawi, Wayaquluna sha'ir natarabbasu bihi raibal manun, ambia Mtume Muhammad ni mshairi tu kama msanii mwingine, zama zake zitapita, sababu wasanii wana kipindi wanakuwa na zama, baadaye zinapita anakuwa hajulikani. Kwa wanasema hata yeye wayaquluna sha'ir natarabbasu bihi manun, wanasema junun, yani yote kubadilisha ile haki mpaka mtu mwingine mwenye upeo mdogo asiweze kuifuata ile haki kwa sababu ya majina mabaya ambayo ile haki inapewa. Kwa hiyo kama ilivyokuja, Allah anasema akielezea upande wa pili wa Ibilisi kwamba batil na anaipamba watu wa haki. Mtu ambia mushaddidi, mtu anafuga ndevu, anakata suruali, anajitahidi katika ndevu, kitu na wakati. Sasa watu wengine jamani, sasa ndio hivyo jamani, yaani majina mabezo katika masuala ya dini, ili mradi mtu aone kero masuala ya dini, sasa naye huyu sasa ndevu unakula vipi? Kwa hiyo ikawa kuna kejeli na kero katika masuala ya dini, yote kionekane kitu kizuri, ukawa ni uadui, ukabezwa, wakati mtu hajafanya yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ya bwana Mtume alikuwa anafuga ndevu, lakini ikawa ni kero katika jamii. Unasema hadithi sahihi inasoma kwenye vitabu vya hadithi vinavyojulikana. Haya, dhambi yake ni nini? Mtu kafuata jambo la dini kabisa, swala tano, kijana anafuga ndevu, basi ni adui. Alaysa hadha ar-rajul iqtada bi nabii, hivi mtu huyu hajamfuata mtume wake? Tunasoma katika historia siku zote, mtume alikuwa ndevu zake nyingi, mtume alikuwa nguo zake hazipiti chini, mtume alikuwa hivi. Kwa hiyo yote ni Ibilisi anatengeneza mazingira mpaka mtu ashinde kufanya mambo yale. Na pia kuna majina, mtu akishikamana mbele Wahabi, basi sema hao mahabi, yani basi yeye halali kufanya kingine. Huyu asema sijui muziki haramu, huyu Wahabi, yani soko Wahabi upige muziki, ndio maana yake. Kwa hiyo jina hili moja tu ni sababu ya yeye kuwa halali, wewe ni mtu mwingine, ikawa haki tena itafutwa. Upande wa pili ni batili kuipamba, kwa sababu asili ya batili ni mbaya, isingepambwa watu wangekataa. Kwa hiyo yeye ataipamba batili kama anasema mwenyewe, qala rabbi ma aghwaytani. Ibilisi anasema e Mola wangu, kama ulivyonipoteza mimi, la uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia katika ardhi. Batili na pambo. Leo sasa hivi majina tofauti tofauti, riba itaitwa faida, kamari itakubeti itaitwa kamari, zinaa itaitwa kudanga kwa makali, si yani majina ambayo mpaka hiyo tofauti kidogo ivute iondoe mkazo, ambayo sio majina yale mazito mazito ya zamani yatumiki. Mzinifu huyo anadanga, yani kidogo inakuwa kama anafanya jambo fulani halali. Kwa batil anabeti kamari, jina la kamari ambaye anabeti kamari. Mwanamuziki, msanii, angalia jina msanii, unajua fanani, msanii ni mtu ambaye mbunifu, ambaye msanii, mtu muuni, anavaa nguo za uchi mwanamke mbele za watu, kwenye amevaa ovyo ovyo kabisa, ambaye huyu ni msanii. Yaani kama ishakuwa halali yeye kufanya anafanya. Kwa hiyo ndio shetani anapopamba kwa majina, yakawa mambo makubwa yakashushwa na majina yale hadhi yake. Kwa hiyo alisema la uzayyinna lahum dunya, nitawapambia wa dunia, yani vitu vikapambwa na vikafanywa kama vile havina tatizo kwenye maisha, kumbe ni vitu vikubwa kabisa. Na mtu anaonekana mwanamke alikuwa kimini ndio na wakati, kwa sababu ndio na wakati, na yule ambaye anafuata ile mtakadum pita na wakati. Sasa angalia alivyovaa, wewe ndio na wakati, ndio wanaenda na wakati sasa, na kila kile basi, almuhimu vile vibaya vikapewa sura nzuri na maneno mazuri. Hatua ya kwanza Ibilisi, tumesema kule tulikuwa tunazungumza maktaba, hapa tunazungumza njia anazotumia kuwapoteza wanadamu. Njia ya kwanza ni majina, kutoa majina mabaya katika vitu vyema na kutoa majina mazuri katika vitu vibaya, kuwapambia watu majina mabaya. Naomba tushike, Elewana? Lakini ya pili,